Anza tena bwana.
Mimi naongea tu mada moja, Bwana Spika,
Yaani ni sawa tu kutoa simu.
Ongea Matiang'i.
na mada ya Matiang'i. Leo mtaniruhusu sauti yangu si mzuri vile
Kitu mmefanyiwa.
Matiang'i amekuja.
sababu ya jana.
Matiang'i ametoa chai kubwa kubwa, watu sauti imepotea.
Sasa Bwana Spika, mimi nimeona Mheshimiwa Matiang'i amekuja Kenya kutoka mahali alikuwa ameenda kutafuta pesa. Sasa mimi kama Mkisii namkaribisha Kenya ili hii maisha ya Kasongo tusukume pamoja.
Mama Ruyo.
Sasa Bwana Spika, unajua siasa iko na wenyewe, na mimi niko na maoni yangu, na ukiona ni mbaya tafadhali utasikiza ya mwingine. Mimi nataka niambie Mheshimiwa Matiang'i, wakati Kasongo alichukua uongozi, wewe uliepa ukaenda Marekani, imeisha miaka 2, sasa umerudi Kenya. Tulisikia unataka uongozi wa 2027. Nami kama Mkisii, wewe ni ndugu yangu, tunakuombea mazuri, pia mimi nakuombea mazuri. Jaribu tu. Mimi nataka niambie watu wa Mount Kenya, jana Mheshimiwa Matiang'i umeenda kumchukua kutoka JKIA na Mkisii mmoja tu ambaye ni senator. Wengine sisi tulikuwa tumelala saa 9 ya asubuhi. Kuamka asubuhi tunasikia Matiang'i yako Kenya. Kuangalia YouTube Wakikuyu wamemzingira. Sasa mimi nauliza, ni Matiang'i anataka urais ama ni Wakikuyu?
Inakuanga ni sita. Oh.
Kwa sababu Bwana Spika, mimi nilisema hapa wakati wa kutumiwa imeisha hii Kenya.
Hii inakuanga mzuri na
Kama unaona Matiang'i anatosha urais, wacha akuje atangaze peke yake, aseme mimi Mheshimiwa Fred Matiang'i nataka urais.
hii ni baridi kamera.
Sio Mheshimiwa Uhuru, Jeremiah Kioni kila siku ndio wanasema Matiang'i tosha.
Baridi
Na Matiang'i acha sema. Sisi tunajua nia yenu bwana. Tunajua venye mlifanya Saitoti, venye mlifanya Kaiseri. Mnataka tu Matiang'i aingie.
Simba ni
Hata hajamaliza hata mmoja piu mmechukua.
nada.
Tunawaonea 18.
Kama vile chetu.
Bwana Spika, it is high time jamii ya Mount Kenya ipewe wengine nafasi wajiamulie. Sio wao wanataka kutupea president, watupee deputy president, watupee minister. Surely sisi jamii zingine tutatoa lini amri ama right ya kuchagua watu tunataka? Hatuwezi ruhusu mtumie Matiang'i venye mnataka. Sisi Wakisii tunapenda mtoto wetu, tunampenda sana, na kama anataka urais akuja aseme mimi Fred Matiang'i nataka urais wa 2027. Sio Mkikuyu, sio Mount Kenya. Mbona mnataka Matiang'i? Nyinyi peke yenu mlisema sio uchawi, ni maombi. Ruto ndio huyo mlitupea. Si mungoje Ruto amalize tamu yake basi ndio mlete Matiang'i. Jameni, Bwana Spika, siongei kwa ubaya. Naongea kwa sababu hatutaki kutumiwa na jamii ya Mount Kenya. Watupe nafasi sisi kama jamii zingine tujichagulie, sababu hatutaki mitego. Munataka Matiang'i atoe Ruto. Miaka 2 mnaanza kusema Matiang'i must go. Stupid. We are watching you bwana. Mumepea Ruto uongozi hapa juzi 2022. Imemaliza tu miaka 2 mmeanza Ruto must go. Mkaleta Gen Z. Sasa Matiang'i mtaleta Gen X imutoe. Bwana, achaneni na Matiang'i. Na mimi nataka niambie Bwana Fred Matiang'i. Siongei kwa ubaya, ninaongea kwa sababu sisi tunakuona your future is good, lakini sio ya kulazimishwa na Mount Kenya. Sio ile wanaenda kukuchukua saa 9 asubuhi airport. Wako na nia gani? Kama walikuwa wanataka Matiang'i akuwe president, wangemweka baada ya Uhuru. Because Matiang'i was the biggest machinery in government. Hakuna kitu Matiang'i hakuwa nayo. Walimtumia Matiang'i vibaya. Sasa hii Matiang'i hana amani sababu yao. Uhuru alikuwa anazungusha Matiang'i venye anataka. Sasa hii wanaona sasa Matiang'i anataka president anatosha. Bwana, mimi nasema kama jamii ya Kisii na siogopi kusema Leave alone Matiang'i, ajiamulie peke yake. Nyinyi mlikuwa na opportunity ya kuweka Matiang'i urais 2022, sio saa hii. Saa hii wacheni Kasongo tusonge na yeye mpaka 2032, sababu nyinyi ndio mlitupea. Hatuwezi kuwa Kenya, bwana Spika, president anaingia miaka 2 tu, Ruto must go. Miaka 2 mtaanza kusema Matiang'i must go. Nyinyi tu hii Kenya ndio yenu bwana. Sisi kama mimi naongea kama Mkisii na naambia ndugu yangu Matiang'i, karibu Kenya, tunakukaribisha. Tukule hii shida mpaka 2032. Ndio unataka urais ung'ang'ane upate 2032. Sio saa hii. Saa hii hawa jamaa watakuweka and you will be nowhere to be seen, my friend. Wanajua mbona wanakutaka. Wanataka yule mtu tu wakiingia ni rahisi kung'oa. Wameshindwa kung'oa Ruto, sasa wanataka Matiang'i wenye wanang'oa rais. We are watching you. Mimi ndio nataka nimwambie Bwana Ruto president. Matiang'i amekuja Kenya, pea yeye amani, pea yeye security, na sisi tunamuombea. Mtu asiguze Matiang'i, na wale mnasukuma Matiang'i, tafuta ndugu yenu msukume, si Matiang'i. Thank you very much.
Tafadhali tumia dakika 3.
Desperate. The way walikuwa desperate wakati wa Ruto na the way tena sasa wameshow desperate yao wakati wa Matiang'i. Mimi niliwaambia watu wa mlima, 50 good years mtakuwa slavery. 50 good years hamutawahi produce president. Hiyo ni kitu niliwaambia for free. Watu wa mlima wako desperate and desperate. Saa hii tuliona walikatazwa na Uhuru Kenyatta, wakaambiwa Ruto, wakasema tunataka huyo, maana huyo ndo Yesu Kristo ameshaingia. Ndio hii tena wameanza mambo sijui nini nini. Saa hii tena Ruto ni mbaya. Saa hii wameenda kuokota mwingine mwenye alikuwa anaua watu wanapatikana kwa Yala, wanapatikana River Yala. Tujawahi ambiwa, Matiang'i hajawahi simama atuambie watu wetu waliopatikana kwa magunia River Yala. Wanakuja kutuambia ati Matiang'i akuwe president. President for nothing. Tunasema hivi, we Kenyans hatutakubali kufungwa macho. Hatutakubali vifunga macho. Matiang'i lazima anafaa afunguliwe mashtaka, aeleze watu walikuwa wanapatikana River Yala akiwa Minister of Interior wakati wa Uhuru era. Saa hii ndo Uhuru anaenda kutuongozea anaenda kutuokotea Matiang'i ati sasa huyu ndo anakuja hata ndo kwa maana Ruto alisema yeye hana competitor. Ukiangalia mtu kama Matiang'i ni mtu anaweza toa Ruto hapo. To be sincere, twende tu ukweli kabisa. Matiang'i anaweza toa Ruto. Kalonzo anaweza toa Ruto. Wacha nikwambie, hii ndo unasikianga ni ile game inaitwa Tom and Jerry. Hii ni Tom and Jerry.
Wewe order, order hapo nyuma.
Naona hapa hakuna kitu. Kwa hivyo sisi tunasema hivi, Matiang'i tumeona amekuja na tunaona watu wa mlima ndo wameenda kumpokea kwa sababu wako desperate. Unaona, mbona Wakisii hawajakuwa hapo? Surely hata wenyewe wamemkataa juu anaona hapa hakuna uongozi. Kwa hivyo mimi ile kitu mimi nasema Matiang'i hawezi toa Ruto, hawezi jua iwake mvua inyeshe, hata tukose mvua miaka 300 kama wakati wa Elisha, hawezi. Kwa hivyo mimi ile kitu mimi nasema hivi, tuache kukuja kudanganywa hapa, tuache kukuja sijui kuambiwa nini. Mimi chenye najua Matiang'i hawezi toa Ruto, na hata Ruto anacheka. Mimi nakwambia Mheshimiwa Ruto, hata kuna watu wengine usianze kuongelea. Nilikwambia usiongee kwa Gachagua, achana na yeye. Hata Matiang'i pia usiongelee, maana ukiangalia mtu kama nani Gachagua hawaelewani mpaka na Uhuru Kenyatta. Tangu lini falme zikipigana kutakuwa na ushindi? I'm telling you the truth. Hii wacha nikwambie ni PR. Hii wacha nikwambie hii. Hii ndo ile michezo inachezwa yenye haina nyuma na mbele. Na mimi nakwambia Kalonzo, wakijaribu kukunyima, pigana na hao. Thank you.
Namba 3, namba.
Wangu eti wanataka kuimpeach James Orengo. And here I want to tell these people the fact. Saa hii wanataka kuimpeach James Orengo kwa sababu James Orengo amesimama na wananchi, hajasimama na broad based government. Na mimi nataka kuambia hii kitu, nataka kuambia hii inaenda direct to Raila Amolo Odinga. Saa hii James Orengo, ma MPs wale madogo madogo wanaongelesha James Orengo kwa venye wanataka, kwa sababu wako on someone's control. Na hii kitu nataka kusema without fear of contradiction ya kwamba sisi ndio watu wa Siaya County, na Siaya County Mwenye ni gavana wetu ni James Aggrey Orengo, na tunataka kuambia James Orengo, wewe kanyaga hapo hapo. James Orengo ni mbaya kwa sababu James Orengo alisema ya kwamba hao watu wa opposition wamekalia blood ya majensis, watu wenye waliuliwa kwa maandamano ya watu ndio waingie kwa serikali. James Orengo ni mbaya kwa sababu James Orengo anapinga mambo ya SHA. James Orengo ni mbaya kwa sababu James Orengo anasema ya kwamba broad based government au watu wanaua watu. James Orengo ni mbaya. James Orengo ni mbaya kwa sababu anasema eti fake fertilizer walipatia watu wa Siaya County. James Orengo ni mbaya. It is high time sisi kama wana Siaya County tutasimama na gavana wetu na tutasimama kidete na yeye, na MP yoyote mwenye ataleta matako yake kwa gavana yetu, utajua Siaya County belongs to Oriati Bim. Utajua sisi ndio majority, sovereignty belong to people, na sisi ndio people. Musicheze na gavana wetu, mwachane na wakili wetu Raila Amolo Odinga. Wakati ulikuwa na kesi, lawyer wako alikuwa James Orengo. 2022 wakati ulikuwa umeenda kotini, James Orengo alikuwa na wewe. Wakati Raila Amolo Odinga alikuwa detained, James Orengo ndiye alisimama na Raila Amolo Odinga. James Orengo ndiye amefanya Raila Amolo Odinga akakuwa prime minister wa hii nchi. Sasa James Orengo ni mbaya kwa sababu anapinga broad based government. Bwana, mimi sikuli kwa broad based government. Umesikia? Sisi tutasimama na watu wenye wanasimama na wananchi. Wale wenye wanapigania tumbo yao, wapiganie tumbo yao wakijua miaka yao inaenda. Siaya County hakuna kitu. Siaya County hakuna hata kampuni. Kampani yenye sisi kama wanasiasa tunaweza sema tunajivunia watu wetu wako kwa serikali. Ni ukumbavu mtu anakuja hapa anasema eti au kama watu wa Siaya County. Nyamaza. Ni ukumbavu sana mtu anakuja hapa kusema eti yeye anatoka Siaya County anajivunia Mbadi yako CS. Opiyo Wandayi yako inaji. Inatusaidia na nini? Hakuna. It is high time tusimame na maviongozi wetu. Na nimekuja kugundua kama wewe ni mbunge una interject government ya William Samoei Ruto yenye Raila ako, wewe ni mbaya. Unatumiwa ICC, unatumiwa DCI. Tunataka kuambia ICC na DCI mfanye kazi yenu. I know very well that you are an independent body. Therefore, you should not come alone in politics things. Mfanye kazi yenu na DCI pia mfanye kazi yenu. I think you are learned people, wise people, intelligent people. Mfanye kazi ya intelligence, muanze kuingiliana na mambo ya siasa. Muache kuleta matako yenu kwa siasa. Mfanye kazi ya EACC na mfanye kazi ya independent. Nataka kuambia the government, nikisummarize Mr. Speaker kwa sababu ya time. Sahii wanasema wanataka kutoa CDF wapeleke kwa nini, kwa county. Nataka kuuliza hivi, mtu
Wewe mkuwe na decorum hapo tafadhali.
kama Sakaja sahii yeye ni governor, CDF yake haijawahi onwa mahali imeenda. Unataka kuchukua hii CDF ya mbunge upatie mtu kama Sakaja, hiyo pesa atapeleka wapi? Ataenda kuinvest nayo Dubai, ataenda kuinvest nayo Congo, China, huko huko sijui USA, na sisi tunateseka hapa. Hii ni njaro ya Raila Amolo Odinga. Mimi nataka kuambia Raila Amolo Odinga, retire slowly bwana, wachana na mambo ya CDF. Wewe sio mbunge. Wakati ulikuwa mbunge bado Kibera imebaki Kibera, imebaki slums, na hiyo ndio tukisema hapa sisi ni wabaya. Wachana na mambo ya politics ama ya ubunge. We si mwanasiasa wa nini, we sio mbunge. So Raila ni wewe ndio shida ya hii nchi, wewe ndio shida. Ukienda kwa serikali, serikali ni mzuri. Ukiwa nje hujapewa mkati, serikali ni mbaya. Babu Owino ni mbaya kwa sababu ana inject the government of William Samoei Ruto, the government that Raila is. So bwana, tuache kupimwa akili. Tunataka kusimama na maviongozi wetu wenye wamesimama na sisi, Mr. Speaker. CDF ibaki kukua Na wabunge kwa sababu wao ndio wanafanya oversight na wana distribute CDF vizuri. Watu wanasoma, mashule zinajengwa, mabarabara zinajengwa kwa sababu wanatumia CDF vizuri. Kera na kura wanatumia vizuri. Hao watu wanaleta umatako kwa sababu wanataka wakule pesa na government na governors. Governors ndio watu wafanyi kazi. Governors ndio watu wanapeana wakina Raila na Ruto pesa ya county. We are not afraid to say. We will say and we will die with truth. Muache kuharibu hii Nairobi. Muache kuharibu nchi yetu ya Kenya. Asante, Mr. Speaker.
Senatorial seat of Siaya County. The challenges of the Siaya County. Mine is just to tell the lawmakers in Siaya County and all MCA to avoid being confused simply because James Orengo is trying to support the wananchi. So what James Orengo doing is right.
Wewe, tukue na order, tukue na order, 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 order.
For those people who are against him,
Tunachambua nchi.
just leave James Orengo to do the work that people chose for him. Raila Amolo Odinga is the one who gave him a direct ticket to vie for the gubernatorial seat in Siaya County. Now the time has come whereby James Orengo is supporting the Mwananchi. But due to the negative thought, they were trying to impeach James Orengo. And we want to tell you, all the members of County Assembly in Siaya County, if you are trying to impeach James Orengo, we were going to send a serious confusion to the County Assembly of Siaya County so that those people, they can confuse radically. And also we are going to declare war for the first 3 weeks to maintain the Siaya County to be developed.
Yes.
Point number 2, about the Matiang'i in Nyanza. So Dr. Fred Matiang'i, we have no problem with you. But during your minister as education, you served for 2 terms, Minister of Education, later you came and you be a Minister of Interior. What you did for the Kenyans, they were not happy about of you. So we as Nyanza, for you to vie for the presidential seat, you must be accepted by the Luo community, because they are the people in majority in Nyanza who can allow you to vie for the seat. Kisii and Nyamira, those are few counties. For you to make sure to win or to motivate the Luo votes, you must be accepted by them. So without them, if you are not participate with the Luo, you can't be elected, and you are not, you is not going to be a kingpin of Luo community.
Who? Matia. Ama who?
You are not accepted.
Who? Wewe, hawa watu wenye
And if you try to bring your negative thought in Nyanza, we are going to deal with you head on. We are going to deal with you sacafoniously so that we can be able to maintain that Luo Nyanza are not divided. Luo Nyanza, they are about 3.1 million votes. As now she was speaking, is 3.6 million. So Dr. Fred Matiang'i, Kisii are few in number. For you to be elected and for you to be given a huge support in Nyanza, you must be accepted Luo community. You go against them, you talk negative thing about them, and now you are going Central. Those Central, they were not going to accept. This time round, William Ruto is going to win across. So, mind is just to tell you, Matiang'i, just go home because you are old. Finally, about the CDF. You see, the member of parliament, yes. The member of parliament, they are the lawmakers. They were one who had the income.
Wewe. Bwana decorum hapo.
They were one who were making a decision of what they were earning. They were earning twice of what the lecturer is earning. So you member of the parliament, CDF you have been given for the last 10 years, but you are being corrupt with them. So just let those CDF to be to the county government so that they can able to assist people of Kenya. Thank you, Mr. Speaker.
Sasa the
Anapinga baba ama anapinga broad based government, hapo hatuko na nyinyi. Hapo nimemaliza.
Mada ya pili, mambo ya CDF. CDF ni mzuri, imesaidia. Hata mi najua kuna baadhi ya watu hapa wamesoma na pesa ya CDF, lakini hakuna kitu mbaya kama unasema uchukue CDF upeleke kwa county government. These counties government are corrupt. So kama umechukua hii pesa tena umpelekee tena, atafanya nayo nini? Mi nasema kitu moja, kama mnataka kudevolve hii CDF ikuwe kitu mzuri, ufanye hivi: chukua hii pesa yote, peleka kwa Ministry of Education, uweke free education, so ili watoto wetu wapate free and primary education and secondary. Lakini ukisema unapeleka kwa counties, example county kama Homa Bay County, mahali mi natoka, project inafunguliwa in 2 years, hapo imekuwa kama shamba ya mtu. Mtu sahii aende Kigoto, mahali ilifunguliwa na Raila Amolo Odinga, mahali inasiagwa mahindi.
Wewe, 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 order hapo, order.
Wakikuyu ndio wanatoka na mahindi huku, wanaenda wanasiaga, wakulima wanalia. So ukisema mtu kama huyo uchukue CDF umpe, atafanya nayo kazi gani? Kama ile 20 million hakutumia vizuri kwa Kigoto, wale wakulima wanalia. So ukisema unampea pesa, unampea ya nini? Sasa mambo ya CDF, mfanye hii kitu, mchukue pesa mpeleke kwa Ministry of Education ili watoto wapate free education. Hapo nimemaliza. Mada ya pili ya Matiang'i. Mi Matiang'i sitaki kuongea juu yake kwa sababu Matiang'i ndio aliua watu akatupa River Yala. Hiyo ni ukweli kabisa. Hiyo ni ukweli kwa sababu wakati yake watu walikuwa wanaokotwa huko, na hiyo wakati alikuwa anafanya hivyo ni mtu ya Nyanza ndiye alikuwa anasimama, na mtu ya Nyanza ndiye alikuwa anapigana na government. Ye ni mtu wa Nyanza sahii, wale uliua ndio unataka wakuback up. Hakuna mtu atakuback up kwa wale uliua. Kama uliua watu, enda wafufue ndio wakuje wakusupport. Sasa mambo ya Matiang'i hii hapo hapana.
Na tumekuwa tukikumbuka kifo ya Kristo. Kuambatana na hiyo, niko na jambo moja tu la kusema kwa Wakristo na kwa ulimwengu ya kwamba ni damu ya Yesu peke yake ina uwezo wa kuokoa. So I'm telling this to all Christians and to the world that it is only the blood of Jesus that can save. Palestinian children cannot save. The blood of innocent Palestinian children cannot save. So this message goes today because it is a Good Friday, that it should go to the whole world, that Trump should know that the blood of innocent Palestinian children cannot save. Nikiingia kwa mada, kila mtu ambaye anapinga hii serikali wanampinga na kumthreaten that they are going to impeach them. They have done that to Natembeya. They are threatening Kimani Wamatangi. They are threatening James Orengo. Now this is what we are telling them. That will not stop our people from speaking. Thinking that you will threaten them by impeaching them will not stop the people from fighting this regime. It is a corrupt regime. It does not give priority to the youth of the republic, and it does not haistahili kuwa kwenye nguvu ama kuwa kwenye serikali. Ni watu matapeli, watu waongo ambao wamejipanga kuibia Wakenya na kuchukua power by force. So this is what we are telling them. You will not threaten everyone by impeachment. You will not threaten us by impeachment. Jambo la mwisho ni kuhusu Matiang'i. Unajua Kioni akienda kuchukua Matiang'i, hiyo ni shughuli yao. Hakuna mahali ambapo sisi tumesema ati tumetuma Kioni aende akaendee mtu fulani. So when they are doing that, That there is no ideology that they have placed before us that we can say that we are following Matiang'i for this ideology. We are 2027, we are going to vote for people based on ideology. If you don't prioritize the youth of the republic, you hata ikuwe unaitwa nani ama nani, ukuwe umekuwa sponsored by nani ama umesapotiwa na nani, we are not going to support you. We are going to subscribe to people who have the ideology of youth, who will give employment to young people. It can't be correct that every year we have a million young people joining the streets without any skill, and it is okay with that. Bora timu mnasema ati tuko kwa broad based. You don't care about a million young people that join the street. You don't care about 4 million graduates who are being employed here and being paid peanuts. We must fix our priorities right. It is not Matiang'i, it is not Wamunyoro, it is nobody else who will tell us what to do. We will vote according to ideologies. We will take on our interest. Thank you.
Kabisa, asante.
Raundi ingine.
Yes.
So Matiang'i, tumeona unakuja Kenya.
Kabisa.
Welcome to Kenya. Napenda hiyo roho ambayo Matiang'i ako nayo. Matiang'i mwenyewe alisema hii serikali ya Kasongo Kaongo kuna uongo mingi itakuwa hapo, kuna utekaji nyara itakuwa hapo, kuna udanganyifu mingi itakuwa hapo. Yeye akasema hii serikali ya Kasongo Kaongo haiwezi kaa ndani, na hiyo ndo ilifanya akatoroka akaenda ng'ambo. Unajua saa zingine pale kwenyu ukiwa na vita mingi sana, wewe kama kijana mkubwa unaona wazazi kila siku wanapigana, wanagombana, wanatusiana. Saa zingine kelele inaweza kuwa mingi mpaka wewe kama mtu mkubwa unaona utoke hapo kwanza, uende ukae kwa relative wako, ungoje hiyo ugomvi iishe, hiyo vita iishe, ndo urudi. Na hivyo ndo tumeona Matiang'i amefanya. Najua Kenya bado kuna ungua, lakini bado imetulia tulia kidogo. So Matiang'i ameona atoke ng'ambo arudi. So Matiang'i, mi sijui kama utasimama 2027 president against Kasongo Kaongo. Bado hatujasikia ukisema, lakini kama utasema ni sawa. Juu watu wengi wanataka utusaidie, ukuwe kwa debe, ukuwe miongoni mwa viongozi ambao watatusaidia kupeleka Kasongo Kaongo nyumbani. Manake tumechoka na hii serikali yake. Wakenya wengi wamefinywa kimaisha na wamefinywa kwa njia mingi. So Matiang'i, kwanza napenda Matiang'i kwa sababu yeye ni mtu ambaye huwa anasema kitu na anafanya.
Kabisa.
Wakati alikuwa mkubwa wa security hapa Kenya, hatukuona wakora kutoka nje za ng'ambo akikuja hapa Kenya.
Utekaji nyara.
Na venye alipewa hiyo cheo na tena akaikuwa mkubwa wa masomo, hatukuona watoto wakiiba mtihani kwa shule zote.
Hapo tik.
Ulikuwa ukipatikana umeiba unafungwa jela, lakini hiyo takataka hii kuwa tumeona this year hivi karibuni mtihani imeibwa na wanafunzi wengi, kumaanisha mwenye amepewa hiyo cheo analala.
Maisha. Bwana, hey. Ai ai.
Sijui kama Matiang'i in case kama hatapata president arudishwe kwa hiyo cheo tena.
Hey.
Tunataka viongozi wachapa kazi, si bora viongozi.
Naenda kunywa uji huko.
Kwa hivyo inaonyesha Matiang'i kwa cheo yoyote yenye amepatiwa huwa anafanya kazi na anafanya kazi vizuri. Na bado akasema basi zote shule zote Kenya school bus zipakwe rangi ya yellow, na hiyo kitu ilitimia.
Hey. Kabisa. Tukaona.
Tunataka viongozi ambao wanazaa matunda, wanaongea vitu positive, wanaleta matokeo positive.
Yeah. Kabisa.
Kwa hivyo Matiang'i, wewe ni baadhi ya viongozi ambao tunahitaji hii Kenya.
Tunataka sana.
Sijui kama utasimama president 2027, kama utasimama mutajipanga hapo na Mr.
Lazima simame.
Watermelon.
Eh.
Tuone tutachagua mgani juu hatuwezi kuwa na president wawili.
Na Gachagua.
Lazima kuwe na superior na mwenye anamfuata. So Matiang'i, wewe uko sawa kabisa. Kama ni uaji, wanasiasa karibu wote wameua. Hiyo mi sitaangalia.
Eh.
Wanasiasa ni waui, wanasiasa ni wauaji.
Waui, waui.
Wengi wao wameua watu, na tunaangalia kenye umeleta kwa ground.
Kabisa hapo.
Na nikimalizia na James Orengo.
Eh.
James Orengo, you are a failure.
Yes, hapo.
ODM Azimio, impeach that man.
Kabisa. Asubuhi na mapema.
Huo jamaa anacheza kwa kazi.
Analia job.
Watu wengi Wanatoka Siaya, hadi mimi yeye hawa ni mwana Siaya. Kwa wenye hawajaijua wajue. Na Siaya ni forest.
Hey.
Siaya hakuna maendeleo.
Ni karoro.
Tangu nikuwe kwa tumbo wa mamangu nikazaliwa, barabara iko venye iko. Hakuna Siaya hata
Aenda kunywe uji huko.
ma university zenye ziko Siaya hata zijafika tatu. Siaya mi naona ni kama hakuna university. Kwa hivyo Orengo we ni failure.
Ay, ay, ay.
Na katika hii serikali ya Kasongo Kaongo kuna wanasiasa wengi watajifanya wako na wananchi na wako na wao. Kwa hivyo Orengo is a failure na ende nyumbani.
Kabisa.
Impeach that man.
Asubuhi na mapema.
So tafadhali, tafadhali.
Mimi kitu nataka kusema, wale watu wanapiga Mr. William Samoei Ruto wajue hakuna mahali wanaenda. Juu William Samoei Ruto ni mtu wa kuchapa kazi.
Wapi?
Kila siku watu wanapiga siasa ya Kasongo, hakuna mahali ati unasema ati Kasongo hajafanya hii, hajafanya hii. Mimi kama Joel Otieno Wuod Seme, Kasongo anachapa kazi na hakuna siku unaweza sema ati, hakuna siku utasema ati serikali itatengenezwa na siku moja.
Order, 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 order hapo nyuma.
Hata mtoto akizaliwa anapatiwa muda ndio agrow. Tupatieni Kasongo nafasi afanye kazi. Mimi niko nyuma ya Ruto kupona na kufa, na mimi najua vizuri,
Order, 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 order.
mimi najua vizuri kama baba ako nyuma ya Ruto, hata Luo Nyanza iko nyuma ya Ruto, na hatutapinga Ruto, na tunajua vizuri Ruto anaenda kuchukua kiti 2027. Juu wale watu wako na Ruto wanasimama na Ruto, hawana ajenda, hawana mpango. Ruto ako na mpango na ako na ajenda ya kuendesha Kenya. Mimi kama Joel Wuod Seme nasema Ruto anaenda 2024, 2027 kwa kiti. Ruto anaenda 2027 kwa kiti.
Order, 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 order.
Order, order, order,
Order, order.
order, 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 order. Mimi niko na Ruto na mimi najua ya kwamba wale watu wanapiga Ruto ni wale watu hawajui ajenda.
Songeni nyuma kidogo, watu wa media.
Ruto ako na ajenda ya kuendesha hii nchi. Ruto kama alipata kiti ikiwa na Uhuru, ni nani anaweza shinda Ruto saa hii? Watu wakisema Ruto, order,
Tulia, tulia, unaenda wapi? Wewe
order.
songa nyuma kidogo tafadhali.
2027 wana Kenya, mimi nawaomba kwa mali na damu, tupatieni Ruto kiti aendelee na ajenda ya Kenya.
Hakuna mtu anayeingia Ruto kwa kiti.
Hakuna venye tunaweza patia mtu ingine ati mtu anasema ati Matiang'i apewe kiti. Apewe kiti gani na watu walikuwa wanakufa wakati yake wanatupwa yala. Ha? Mtu kama Kalonzo ni watermelon, ataenda wapi?
Ruto, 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 Ruto.
Ruto, Ruto, sisi tuko na Ruto, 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 Ruto. Kwenda huko bwana, kwenda, kwenda. Sisi tuko na Ruto na hakuna mtu atasema ati Ruto anaenda nyumbani. Hakuna mahali Ruto anaenda.
Kwani Ruto aende kwake?
Na mimi naambia Bwana Matiang'i, mimi naambia Bwana Matiang'i atulie, atulie, ajue,
Unataka Ruto aende kwake? Ruto ndiye amemaliza ukabila Kenya hii.
Wewe Omera.
Ruto amemaliza ukabila Kenya hii.
atulie. Ha?
Amenyorosha kabila fulani.
First of all, nataka kuambia Gachagua ya kwamba asijaribu tena kuongea mambo ya Ruto. Wakati walikuwa na ofisi kwa na Ruto hakuwa naongea, alikuwa anarogota pesa anaweka kwa mfuko.
Summarize. Summarize, summarize.
Saa hii venye ametolewa kwa kiti, anatembea akitangaza ati Ruto ni muizi, sijui Ruto ni muaji.
Anaanza kuropokwa na Justin Muturi.
Karatasi ni kizuri pia.
Mimi nataka kusema ya kwamba Ruto anarudi kwa kiti 2027 na Gachagua akae nyumbani akiwa na Matiang'i na Bwana Kalonzo.
Kwani Gachagua ni nani?
Hawa watu hawana ajenda na hawana mpango ya kuendesha hii Kenya.
Ni ukabila.
Hii Kenya ni Ruto peke yake anawezana nayo. Kama baba alinyamaza akasema hii Kenya ni kubwa kuliko Mr.
Matiang'i ni wewe.
Speaker, order hapa bwana. Order. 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 Kama baba alijua vizuri, order. Kama baba alijua vizuri, kama baba alijua vizuri Ruto ako na plani ya Kenya, alipatia Ruto nafasi ya kufanya kazi, na wale watu wanaongea juu ya baba wakome na wasiongee juu ya baba tena. Asanteni sana.
Asante, asante sana.
We nani? Songa nyuma kuwa katikati.
Sisi ndio serikali.
Songa nyuma.
We, naitwa
Songa nyuma.
Nyuma kidogo. At least watu wa media waone.
naitwa Kageko Godha tena.
Songa nyuma, songa nyuma.
Naitwa Kageko Godha tena siku zote. Nataka niongee mambo ya
Wewe tukue na decorum hapo. Order, order, order.
naitwa Kageko Godha tena siku zote.
Tawala, tawala. Order hapo, order.
Na ni kugodha Ruto azege na hatumunakuo.
Ruto ndio kusema.
Tunataka tuseme Matiang'i, you are welcome so much hii Kenya. Na mtu yoyote asikutishe Ruto. Uko karibu na hii Easter kwanza.
Nyanyasa wa Kenya siku mingi.
We wanna wish you tunataka kuwish Easter mzuri sana Ruto.
Na usiku mshagundua.
Matiang'i. Karibu sana Kenya. Na mtu yoyote asikuulize hii Matiang'i. Hizo kesi zenye anataka kukuwekea ni kesi za uongo. Anataka kukuumiza. Matiang'i, unataka kuumizwe. Wachani kuambia hizo kesi zote, kama Wakenya, kama majenzi, tunazitupilia mbali. Tunasema zizege hizo makesi. Hatunaku hizo makesi. Sisi tumeamua ni Matiang'i na Matiang'i siku zote.
Namna hiyo.
Tunanaku Matiang'i siku zote.
15 vya break.
Tunapeleka Matiang'i aende amalize miaka zake 10 Matiang'i pale kwa hiyo kiti. Kwa hivyo Ruto azege, hatunaku Ruto. Hatunaku Ruto. Ruto azege kuzega. Kwa hivyo wacha Matiang'i akae hapo. Wakenya ni high time wenye hatuna vitambulisho, wachaneni tuchukue vitambulisho. Tupeleke Ruto manyumbani. Watu wa Central ni high time hata nyinyi tupeleke nani Ruto nyumbani. Na mtu ni Matiang'i. Matiang'i ndio tunafaa tuchague. The only person mwenye tunafaa tuchague ni Matiang'i. Huyo ndio rais wetu mwenye tunajua, hatujui Ruto. Matiang'i anajua kudeliver. Yeye akisema tunataka barabara inatengenezwa. Yeye akisema tunataka minister fulani ifanye kitu hivi fulani inafanywa. Wewe mumeona teknolojia ndio alitupeleka kwa mashule, yeye ndio ametengeneza. Na alafu mnakuja mnatuambia nini hapa? Si huyu Kaongo azege na tuta mnaku. Hii mambo yake ni ajua mulima ilishamuondoka. Mulima ilishamuondoka na mulima yuko karibu na yeye. Yeye aende akasuke wenye ataenda kusuka, aache Matiang'i asuke watu wenye atasuka. Kama Matiang'i ameamua kusuka watu wa Central, wacha wawasuke. Kama ameamua kusuka Wakamba, wacha aende asuke Wakamba. Kwa hivyo tunasema Matiang'i siku zote afanye mtu azege. Tunanaku nani? Matiang'i. Hatunaku msee mwingine. Matiang'i siku zombo tole. Tunanaku Matiang'i siku zombo tole. Kwa hivyo nani azege, hatutamnakuo. Ruto, wewe umeumiza watu wengi, najua ni high time yako. The president of Kenya amekuja, muamkie hiyo kiti. Kwa hivyo amkie president wa Kenya hiyo kiti, uondoke. Na ni mapema, na tunakupatia masaa. Unasikia? Tunakupatia masaa 3 uondoke. Na tuta kuna kuzega kwenye sigoi. Na ukalie mandizi ukisega nayo. Unasikia? Na hiyo wheelbarrow yako hatukuna kuo. Kwa hivyo sisi tunatambua Matiang'i kama watu wa Central na majenzi wote. Kwa hivyo tunakuambia tunakugodha siku zote, tukisema Matiang'i siku zote na tukunakuozega ukizeganga. Na ujinyonge, jitie kitanzi. Jitie kitanzi, hatukunaku.
Godha tena.
Jana Matiang'i alitua Kenya. No, Matiang'i ni sawa, ndoto yako ni mzuri. Na Matiang'i jana wenye walikuzingira ukiingia Kenya wote Ni wakora.
Eyawa.
Hadi saa hii Matiang'i ni mzuri. Mount Kenya hawakulala, wanaenda kungoja Matiang'i airport. Kumbavu nyinyi. 202
Ya usiku.
Raila Amolo Odinga alisema Moi must go,
Alipea Kibaki must go
akasupport Kibaki
akiwa kiwete,
kwako wheelchair
tukamwapisha, akajiapisha usiku.
wako anga ne omera
Huo baba huo, sema ukweli, alijiapisha usiku ya saa 1, sio saa 8 hapo.
usiku anga goi anga goi anga goi.
Pulo pulo.
Iriambo sienda di.
Mr. Speaker, hadi sasa tunaambiwa watu Mount Kenya wanatuambia ati sisi candidate yetu 2027 ati ni Matiang'i.
Na Nyachae. Na Nyachae. Na Nyachae. Nyachae. Nyachae alidhulumu baba.
Na bado
Nyachae alidhulumu baba.
anga goi anga pade omera
Huo baba. Wachilegi kawuono habara.
wakadanganya Raila.
Omodhe ne omodhe.
Raila akasema Kibaki tosa, kaangalia mambo ya kabila. 2007 Raila akasimama, wakamwibia. Kumbavu nyinyi,
Eyawa.
Alijiapisha usiku wa saa 7
tukaibiwa mpaka na anga padi, tukaibiwa mpaka na Kiwete mwenye na mguu, wakaruka Raila, wakasema wanasimama na nani?
wakiwa na mapaka roa
Na Kibaki. Msitupime nyinyi, wacheni wa Kenya wachague wenye wanataka.
waamue. Na Wakenya wamechanuka raundi hii.
Ati bila nyinyi Kenya endelei mbele. Wanatuambia ati ni Matiang'i.
Matiang'i ni wewe.
Ruto, mimi najua naumia. Mimi najua naumia na wewe pia unaumia. Unaumia.
Eyawa.
Raila aliula sera yake. Tukaambiwa kuliko Raila Amolo Odinga, afadhali Ruto, afadhali Ruto.
Juu ikirudishwa huko ndio tutaona
Hata saa hii mwenye kupigia William Samoei Ruto kura ndiye kuna kierere kumbafu.
nana idi
Na wana idea hapa.
ana ngeke ngeke ana purutu tutu hapa.
Pilipili usiokula ukuwasie nini?
Sio
Inakuwasia nini?
Pilipili ya sekuila ya kuwasia nini?
Ula wasia nini? Yaani wawashigino.
Wajameni, wajameni, wache wache wache
Niwache niongee. Pilipili usiokula
yasiyokuila ya kugonyo ya kusikugonyo
Soila.
usiokula usioila
Soila.
yasiyoila
uwasie nini?
yasiyokuila
Inakuwasia na nini?
pilipili yasiyokugonyo utaguonyori.
Kidogo mtu wa Migori, pole, najua mlidandia ndege. Wacha niongee tafadhali.
Sula alikuwa
Mr. Speaker, mimi kama moja kama 1 hour natoka hapa mbio mpaka kwetu Siaya,
Kabisa kabisa.
mbio mpaka Siaya.
Wuo Nyamatangwe. Wuo.
Team Siaya.
Wuo.
Ati James
Bob.
Agri
Orengo.
Gunye Mayanga Orengo Kidi Kibudi Orengo matho gwonyre Ogweno gweno thuon gweno pong' to pielo e ot.
Nyatieng. Wakili. Thuon gweno. Katiba mawuotho. Mon go mokothi.
Orengo mi yori mi to siemi ni mich tamindi to kik ilanda
Nini we kik iwacha. To kik ihula.
mano Loya Mang'ongo,
We.
ati
Loya Mang'ongo Kenya ka,
aimpeachiwe
Wapi?
Loya Mang'ongo Kenya ka,
aende nyumbani, maybe Kenya ingine
Nani? Murang'a. Yes.
Yes.
impeachment inaweza fanyika
Murang'a.
Murang'a.
Meri, Murang'a, Githurai 45,
Tharaka Nithi.
ama Tharaka Nithi
Kisii,
Yes.
huko kwa Kitui.
lakini Luo Nyanza impeachment
Iwezekani. Governor.
James Aggrey Orengo.
Nyatieng.
Unyang'a.
Hata kama naenda kwa President Janabi kudance,
To kidhigo ne ideko.
Wacha ene.
lakini ni yetu tu.
Yes.
Nani Orengo ni jara. Anacheza inda.
Kwani wewe uchezaji muziki kwa nyumba yako?
Wewe mchezaji muziki.
Hauna radio kwa nyumba yako? Orengo akisikia tadi.
MCS kutoka kwetu Siaya.
Wanatishia governor.
Oh, kuna mtu wa kutisia.
Lakini sio.
Na I'm sorry to say this pia Mr. Orengo.
Leo umejaribu
Mr. Orengo pia I'm
I'm sorry to say.
sorry to say this.
to say that this song.
Oh, hujatupea kazi. Hujatupea kazi.
Yawa.
Na mimi kama moja kama 1 hour sina kazi na sikuona vizuri.
Tunakuja kwa ofisi yako.
Oh, kama pesa inachukuliwa inabebwa na bag inapelekwa mbio mpaka kwa President Janabi.
Waenda.
Ah, President ni mpoa bwana, unapinga Inda.
Angago dhogi.
Ili keto gini.
Abiro pado dhogi no omera.
War bro Musa we yie konyi thuolo.
Kwani wewe mbona pade?
So James Aggrey Orengo
Sasa songe nyuma.
na watu kutoka kwetu Siaya,
Yes.
watu wa Siaya. Oh, sisi hatuongeangi tu hivyo, kuna venye tunapiga siasa yetu.
Chini ya maji.
Oh, hatujui Raila, hatujui ni Orengo, hatujui ni nani, bado hatujui mpaka saa hii. Juu mimi kama moja kama 1 hour Orengo akiongea,
Baba ameongea.
nilikuwa nimekaa chini kwa matanga ya George pale Ramba Primary Secondary pole.
Ya John.
Nilisikia venye Juneta aliongea, Sifuna akaongea,
Nitie.
Orengo akaongea, kwa watu wote, kila mtu aliongea yake tu
Kibinafsi.
kibinafsi tu. Orengo akasema kama James Aggrey Orengo governor ya 041 Siaya, Mkenya akiumia hata kosa kusema jituko
Governor wa Siaya. Kwa serikali
serikali ya muungano
ya muungano.
Lakini mimi nasema hivi tena sana nakuja tena ruka na Orengo bado. James Aggrey Orengo, oh, wewe ni gavana wangu na kwa saa hii Mr.
Lakini walalamika hajafanya kazi.
Speaker, namalizia, nipe dakika moja tu, nimeomba kwa unyenyekevu moja tu peke yake. James Aggrey Orengo, oh, kwa siku mingi tumekuwa upinzani na sisi Wajaluo ndio tumekufa pia wengi.
Yawa.
Wakati wa maandamano ni sisi tulikuwa tunauliwa tu. Ukiangalia matanga mingi ilikuwa naenda kwetu huko Nyanza.
207 ilipangwa.
207 uliona venye Wajaluo walikufa.
Kibira.
2013 hivyo hivyo tu, na 2022 tukachanuka. Mimi najua oh, hakuna mwenye anasikia vizuri kushinda mwingine. Sisi watu tunafanya nini? Tunaumia. Lakini Raila Amolo Odinga alichezewa na kila mtu anajua vizuri, mwenye angekuwa president saa hii sio mwingine, ingekuwa ni Raila Amolo Odinga.
Yawa.
Akaibiwa.
Uhuru Kenyatta alimdanganya.
Uhuru akamdanganya, akatuambia vipadi.
Uhuru muongo. Uhuru president muongo.
Uhuru akatuambia musipige kura, muko deep state. Tukaenda kwa changa, tukakuja mpaka asubuhi
Yeah?
tukijua tusa chukua
What do you say more?
Kumbe anapigia Chebukati simu.
kuna pigia Chebukati simu.
Wewe Uhuru wewe unapigia Chebukati simu usiku.
Uhuru akatuibia tu.
Unatudanganya.
So 2027 inakuja
Tushakujua. Utajua hujui.
na mimi najua
Utapanga nani Mount Kenya raundi hii.
Matiang'i naye uko sawa na mimi ukiniambia kati ya Matiang'i na Siti abro gatelo kati ya Matiang'i na Kalonzo Nani akuwe president ya Kenya?
Sasa 800,000 population.
Mimi kama Mos nayasema heri Kalonzo kushinda Matiang'i.
Kalonzo atanyang'anywa na siku 2. Ule atanyang'anywa na siku 2.
Wacha nyang'anywe na siku 2 juu saa hii kusema tu ukweli, Matiang'i anatumika na watu wa Mount Kenya.
Hawa.
Matiang'i tumia akili yake, anatumia akili ya Mount Kenya.
Akili yake yote anafikiri sisi ni watoto wa shule.
Ati ndio sisi tuamuka asubuhi tutoe Ruto. Kumbavu nyinyi, si nyinyi mlimweka hapo. Wakati wa Kibaki hamukuenda maandamano.
Okere tokere tere.
Wakati wa Kibaki hawakuenda maandamano.
Ruto.
Hapo ndio mara hii.
Adwanyo
Kibaki akaenda maandamano.
Tokere tere.
Tukaenda
Tulegere Ruto. Huyo ndio wetu.
Uhuru akaenda, Uhuru akakuwa miaka 10, tukaenda maandamano tukakufa. Kibaki akakuwa miaka 10, tukaenda maandamano tukakufa. Ati Raila muungano William Samoei Ruto unatuambia ati serikali yenye Raila imeingia ndani ati itaanguka.
Inaanguka wapi?
Ianguki raundi.
Tumewagundua.
Na raundi
Nyinyi mnakaa kama
raundi tuko na double chance. Na tuko na GG. Na tuko na over. Tuko na kila kitu. Tuko na win. Tuko na GG. Na tuko na over. Ukipigia Ruto umepigia Raila.
Hawa.
Na ukipigia Raila Umepigia Ruto.
umepigia Ruto. Umepigia Ruto.
2027 maybe number 3. Sasa number 3 kura ya Raila Amolo Odinga na ya William Samoei Ruto ati iwekwe pamoja, ati Matiang'i akuwa president, Ruto aende nyumbani.
itakuwa ya Matiang'i.
Unatumia akili kweli? Ati Kalonzo atoe Ruto aende nyumbani 2027, unatumia akili kweli? Hawawezi.
Women rep women rep Kalonzo, women rep.
Ruto ni mkora.
Women rep Kalonzo.
Ruto pewa Kenya kazi. Kazi tu tunataka.
Kalonzo apewe kazi ya Passaris.
Hadi saa hii
Ile kazi ya Passaris apewe.
Unaweza pata msichana mdogo mwenye kuna 20 years, lakini ukiangalia matiti yake ni kama kuna 60 years.
Hawa.
Imekufa kitambo. So Wakenya sisi sio wajinga, wacha tuwapime na tuko rada yenyu. Mahali Raila ako
Hapo iko sawa.
Hapo iko sawa.
Iko sawa.
Tuambie ni left.
Jojo.
Taka tunalala njaa.
Jojo.
Mzee yetu huyu Ruto.
Ruto, punguza bei ya unga tena.
Huyu ndio wetu. Unga tu ndio punguza peke yake.
Punguza tena bei ya unga.
Peke yake.
Punguza irudi 60 bob ile kubwa. Ubaya wanaongeza mashilingi chini kwa maduka yao.
Order, order,
Twende umeze dawa.
Wacha huyo alishachukua.
Twende umeze dawa.
Wewe wacha.
Hebu songa nyuma.
Tusonge nyuma hao watu.
Songe nyuma.
Watu wa media wa capture.
Songa tu nyuma.
Songeni nyuma, songeni nyuma kidogo.
Wakuongea. Songa nyuma wewe. Wewe.
Kuongea songa nyuma.
Wewe ndio unasema usonge nyuma.
Asante sana Bwana Spika. Mimi najulikana kama Ja Computer. I want to talk about the agenda of impeaching James Orengo. I want to send this to William Ruto and his brother Raila Amolo Odinga. We know the counties and how the counties are performing individually in Kenya. We cannot allow the government that discriminates people because of their political stand. James Orengo has been good all along. All the cases that has been brought before the Honorable Raila Odinga, James Orengo has been there to stand and defend him. Right now, because we have Babu Owino, we have Edwin Sifuna, we have James Orengo, who are not singing the same choir as Ruto wishes. These people are now threatened with impeachment. Some of them are not given platform to express themselves. We are warning you as the members of the county of Siaya That any attempt to impeach James Orengo will be met with equal force, and we will even demonstrate to tell you that we cannot allow that. We have to look at what James Orengo has done since he entered the power. James Orengo knows when you tackle education, when you tackle agriculture, when you tackle the micro and small businesses, you have already assisted a community. All the ECD schools in Siaya County are well built and the teachers are well remunerated. We cannot allow that to go to the dogs. We know about agriculture. In Siaya, we have what we call the Smart Agriculture Projects, where Orengo is doing soil sampling, testing, and giving farmers instruction on what should be done on such pieces of land. These are the leaders that we need, because when we are food secure, we will be able to meet our daily challenges. Our children will go to school. We'll have food for ourselves. We cannot allow you that if somebody is not within your camp, you have to do an impeachment. I heard government Natembeya pia, they are going to impeach him. We are watching you closely. We are saying any attempt to derail devolution in Siaya County or in Trans Nzoia must be met with an opposition of the same magnitude. Secondly, I'm talking about the CDF. We know what has been done by the government. Any person purporting to say that the county is the only place that we can take our resources as the CDF, we are opposed to that. We are saying if it is a matter of taking the Constituency Development Fund out, it must be devolved further to the counties, and it will go back to the wards. We had got a proposal of ward development funds. We will ask the courts to do an interpretation. If it is important enough to remove the fund from the MPs, we must do it and take it to the smallest unit which is closest to the people. That is the wards. In that regard, I'm giving a motion of amendment. We have agreed as members of the Bunge la Wananchi all over Kenya that we will do a motion to tackle three things in Kenya. We will do a motion to send to all the county assemblies about how to deal with corruption. We also propose amendment to the Constituency Development Fund so that it is devolved further to the wards. Lastly, we will make sure that this coming government, 2027, every
We bana, kama mko na meeting nyingine tafadhali tu.
youth must be part of that system.
Wako gini ka.
I therefore urge our youth, if you know you are below 45 years, we are saying youth are up to 45 because the old man has taken all our time. Youth, we don't say youth is 35 years. We have upgraded it. A youth is somebody who goes up to 45. We have to make sure that in that government, it will be a 70% youth affiliated. Thank you.
Let president of this all this grassroots bunge la wananchi 47 counties Kenya mzima. Na mimi nikiongeanga nasema naongeanga kama State House man ama State House boy.
President ground
Na nataka mumpe masikio na usikie kwa makini na tena mweke akilini. I want to welcome his one and the only, none other than William Samoei Ruto hapa Jacaranda. Nataka kukaribisha President William Samoei Ruto hapa Jacaranda. Ikifika by next week, I've received the phone call from the State House this evening. Mheshimiwa will just be around. Anataka kuja kupatana na watu wa ground hapa, watu wa grassroots hapa Jacaranda,
na asikose kuona usiku wa manane.
na asikose kuona usiku wa manane, na asikose kuona mimi, na asikose kuona Raimi King, na tena aone my fellow brother here.
Aone usiku wa manane kwanza, asikuje hivyo hivyo.
I want to tell Kenyans this. Previously, I got a missed call, then nika make the phone call back. Nika realize that kumbe ni Matiang'i ndiye ananipigia. Matiang'i amenipigia akaniambia grassroots president Raimi King wanajaribu kunipush niachane na Raila Amolo Odinga ili nikufe, sitasimama president. Mimi kama Matiang'i sitasimama president. Manake Raila Amolo Odinga ni alinifunza siasa, akaniweka kwa education mpaka nikafika mahali nimefika. Kwa hivyo mimi nikikuja, Raila akisema ni left naenda left, Raila akisema ni right naenda right, na siwezi na back.
Left. Sema back back.
Na siwezi pinga Raila Amolo Odinga. Kwa hivyo nataka kuambia nyinyi wote hapa wa Kenya, hii sasa upingamizi, hii sasa kuangalia nani anaweza simama na siasa ya ukabila, siasa ya unafiki, hakuna yule mtu mwenye anaweza simama na Ruto.
Baba, siasa ya ukabila tuwachaneni nayo.
Hizi mnafikiria haitawezekana. Tunataka nyinyi na this order from grassroots president, wapinzani, hiyo group yote nimekuwa nikinyamaza nikichunga. Umekimbia mlima, mkakimbia pia Ukambani, mkatafuta Kalonzo hajawapea direction, mkakimbia pale Rigathi alete, hakuna direction. Nataka by next week Monday munipe yule mtu mumeteua anaenda kusimama ama kupingana na William Samoei Ruto, then I give you result.
Ni nani?
Ruto aliwaambia vizuri, kunitoa kama president hapa Kenya is not a joke of like visiting a gay park.
Ni kama kuchukua shoka kupiga kwa chuma.
Kutoa Ruto na akiwa na backup Raila Amolo Odinga na mimi kama grassroots president of all these 47 counties, hautaweza.
Shoka kupiga kwa chuma. Wewe ni nani? Utoe Ruto na wako na baba. Wewe ni nani?
Nataka kuambia hivi Wakenya, ukiwa wewe ni Mkikuyu, Bandero fuata upepo.
Unatoka wapi?
Ukiwa wewe ni Mjaluo, Bandero fuata upepo. Ukiwa wewe ni Mturkana, Bandero fuata upepo. Na dalili ya mvua yaonekana mapema.
Dalili ya mvua ni mawingu.
Saa hizi ukiangalia venye siasa inaendelea, Ruto ashakalia hii kiti.
Ruto amekalia kiti, hata hakuna haja kuapishwa, akalie.
Na nataka kuambia hivi Wakenya, tukae pamoja tusaidie William Samoei Ruto ili apeleke Kenya mahali inapofaa.
Hata tutamchoma na welding hapa, akalie.
Yule deputy tulivyompea alileta maziwa umpe. Ndio maana yake unaona hizi vidili darling ilifanyikana kidogo. Saa hizi nataka kuwahakikishia hivi, Ruto is working perfectly. Ruto anajua wamama wako single ladies hapa wengi. Ukiangalia hata mambo ya masomo uliona hiyo sekta venye Ruto ameng'oa hiyo pesa. Tusipinge. Raila na Ruto ashajua au wabunge wananyanyasanga wale wamama mayatima too much kwa ground na mambo hiyo pesa. Hiyo pesa ndio wanatembea nayo, wanatafuta nayo ma girlfriend, wakienda nayo kwa bar, mapombe bei gumu gumu. Wacho pesa nyamaza kidogo.
Wabunge wa gani hao?
Usiku wa manane nyamaza kidogo. Ukiangalia hiyo pesa sasa hii inakuja kwa county government. From county government to the school direct. Nataka kuambia hivi. Huwezi impeach James Aggrey Orengo.
Bwana, you are wise.
I want to tell you Kenyans.
Anaenda wapi?
Raila ameanza na Orengo ameanza na baba kitambo,
Hizi made Orengo did a lot in this Kenya. Nimefanya hata wewe sasa mtoto wako anaweza tusi mtu hapa na uone ashikwe. Those are the guys that were after the colonization wame stand firm kuandika the constitution cap 1, cap 2, section 3. Nimesaidia hii Kenya. Wewe unajua hata cap 1 ni nini? Si kikombe ya kukunywa maji.
mpaka form 32, form 32B,
Unakunywa kikombe na changa unadhani hapo unadhani James Orengo.
mpaka form 32B ile ya Kibui
James Orengo is going nowhere. Na nimesema kama grassroots president anataka kutoa order. All this bunge wananchi entire Kenya, simameni firm tuhakikishe James Orengo asiguzwe. Hakuna mahali Jatienga naenda. Orengo ndiye amekuwa akisimama na hii Kenya yote. Hao na huyu nani alitoka juzi. Lawyer yetu wa Kisii anaitwa nani? Mwenza hiyo hao watoto wana eh? Nani? I want to tell you Kenyans, we are not fools. Mali imefika nasema enough is enough. Na enough is enough. Usiku wa manane kidogo. Enough is enough. Ruto president, Raila Amolo Odinga wekwe chief advisor.
145 years. Ruto president 145 years.
Mimi kama grassroots president niachie nichunge Kenya.
Ruto 145 years.
Hapo ikifika 2032 tutajua vile tutafanya.
Kwenda huko Ruto
Ruto president na anaenda kukuja hapa Jacaranda and I'm done.
145 years kwa hiyo kiti.
May God bless you.
Summary, summary mema.
Piga kidogo alafu pia yeye.
Asante sana. Leo ni furaha tele. Mimi kama usiku wa manane lazima pia ning'eke ng'eke kidogo. Tumekuwa tangu katika siasa kwa taifa letu la Kenya, manake wa Kenya kulikuwa na mambo ya ugatuzi, mambo ya chwara chwara. Wakenya wamechanuka. Kuna kabila fulani ukienda kule Southern Sudan, huo Omar El Bashir alikuwa nyanyasa weusi, na kuna wa brown hapa alikuwa tunanyanyasa. Sasa tumepea Ruto. Kuna wa brown ni Waarabu, kama tuko na Waarabu hapa Kenya. Waarabu wameshanyang'anywa kiti, ni Waarabu wa Kenya. Waarabu wa Kenya wanajua ni wa Kikuyu.
Waarabu wa Kenya si wanajijua, Wakikuyu nyinyi ndio Waarabu wa Kenya. Tutaki mambo ya I want to tell the anaitwa Gachagua.
Talk in English.
Gachagua, we don't incite Kenyans.
Wewe.
We are tired.
Eh?
Each and every day.
Ai.
Each and every day to maandamano. Wewe ni nani? Wewe ulishajulikana.
Umeenda tena Kikiswahili.
Ulishajulikana. Ulishajulikana. Tutaki vita Kenya. Tunataka amani na umoja na upendo. Kama huwezi tupiga, tujoin. Upewe kazi ya skudi. Kama huwezi piga, tujoin. Gachagua, Gachagua, kama huwezi piga serikali, join the government. Upewe skudi hata mzee wa kijiji.
John government.
Wacha koror, join the government.
Tukupe kazi.
Upewe kazi mzee wa kijiji. Maanake hatutaki vita, hatutaki mambo ya watoto wetu kukufa tena.
Tiabila.
Na Matiang'i, Matiang'i wewe, wacha kudanganya Wakisii. Wacha kudanganya Wakisii. Wacha kudanganya Wakisii. Wakisii, ende mjipange, mkishajipanga mzuri, ndio ni watu wetu. Maanake tunasema hatutaki ukabila. Mambo ya kudanganya Wakisii, wachana nayo. Jipangeni, mulete result, mseme mko tayari. Kama mko tayari, lakini mko 800,000, mnaweza Orengo, James Orengo, Baba Raila Amolo Odinga, wewe ndio baba mtakatifu kabisa na tunakupenda, lakini pali unakosa leo lazima nikukosoe baba, kama usiku wa manane, na nisipigwe, nisipigwe
Nyatieng. Nyatieng. Usiku nimekuklapia. Sema usiku.
nikukosoa.
Sema
Raila Amolo Odinga, one pig, one pig, Sibuor Mangang, Sibuor Mangang, na kukosoa kidogo baba, mambo ya Orengo baba, na benye wametoka na wewe mbali, kama lawyer wako ni nini anafanyika?
Mang'ang'a. Oto ndiek. Achane na.
Endeni mkae chini na Orengo. Wananchi hawajafurahia, hata makabila zingine hawajafurahia. Ende ukae chini, kama mtu alikuwa amekudanganya ama advisor, baba wa one thing, mambo ya Orengo tafadhali, usiku wa manane, mambo ya Orengo kidihistoria, bali Orengo ametoka na wewe baba ni mbali kabisa.
Msamee. Bali.
Alinyenyekea akapiga mpaka magoti chini, akasema mfanye kazi pamoja, usimdhulumu tafadhali baba. Raila Amolo Odinga, ulale poa.
Yaani wewe unadhani Raila analalanga?
Achana lalanga. Asante sana. Kwa majina ni Dano Wina Lwar, MCA Tononoka Bondeni Ward, Mombasa. Nataka kusema mambo ya James Aggrey Orengo. James Aggrey Orengo ametoka mbali na Raila Amolo Odinga.
Kabisa.
Kwa hivyo hii maneno ambayo inatokea saa hii eti MCAs wote wa Siaya County wanakaa chini wanataka kuimpeach James Aggrey Orengo kwa sababu James Orengo anasema ukweli, kwa sababu James Orengo amekataa serikali ya William Samoei Ruto, kwa sababu James Orengo amesimama na Gen Z.
Wajaribu. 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 Hapo. Na amekataa SHA.
James Orengo amesimama na Gen Z. Na ni ukiangalia ni ukweli. Hii serikali saa hii inakula matunda ya Gen Z.
Kabisa.
Mawaziri wale wanaitwa ma-expert ambao wamepelekwa kule kwa UDA wanakula matunda ya Gen Z.
Kabisa.
Na hiyo ndo kitu juzi Orengo amesimama na akasema, ndo saa hii ma MCAs wa Siaya wanakaa chini wanasema eti wanataka kuimpeach Orengo. Sisi tunajua hiyo si mpango ya ma MCAs.
Yes.
Tunajua kuna order imetoka juu.
Kabisa, ni kweli.
Hiyo order tunajua hiyo ni order.
Na wajaribu.
We know politics, we are in politics.
Achana na gavana wetu.
Tunajua siasa. Hiyo ni order imetoka juu. Na tunajua sisi pali James Aggrey Orengo ametoka na Raila Amolo Odinga.
Hata Msudi ana klapu bwana.
Hatutakubali kuona kuwa James Orengo anakuwa impeached. Au ma MCA ndio watatafuta mahali ya kwenda.
Hawezi na nani? Nani atamuimpeach?
County Assembly ni ya James Orengo.
Yes.
Hakuna MCA ataruhusiwa kuingia ndani ya County Assembly na kwenda na mada kuimpeach nani Orengo.
Ati ana impeach Orengo. Ujaribu, ujaribu.
MCAs wa Siaya County, fanyeni kazi, fanyeni kazi.
Kwe mtise kwe
Wananchi wanalalamika, Orengo analalamika, hamfanyi kazi chini, hamumpelekei mashida za wananchi. Sasa hii mnainuka, mnaenda mnapeleka shida eti Orengo ang'atuliwe mamlakani.
Haiwezekani, my friend.
Hiyo haitawezekana,
waambie mjukuu wajaribu.
Haitawezekana.
hiyo haitawezekana.
Wajaribu. Tumekataa.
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 Yes.
Musiguze.
Orengo usilale, lale lale, Orengo usilale, bado mapambano, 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 bado mapambano, mapambano, mapambano.
Orengo ria.
Ria
Orengo tibim.
TB.
TV
Orengo tialala.
Tialala.
Chalala.
Tunaambia serikali ya William Samoei Ruto.
Yes.
Yes.
James Orengo, mtu akiguza hata mapua yake tu, tutadili na nini circumfoniously, tutadili na nini
Yes. Yes.
Thoroughly.
mercifully,
Yes.
Yes.
tutadili na nini thoroughly.
Yes.
Yes.
James Orengo sahii anataka kuimpeachiwa kwa sababu anakataa mambo ya broad based government.
Yes.
James Orengo anataka kuimpeachiwa kwa sababu anatetea wana Gen Z.
Yes.
Mukijaribu kuguza matako ya James Orengo, tutawafinya kweli kweli,
Yes.
Kabisa.
msijaribu.
Kabisa. Tukimalizia, tunaona Matiang'i amekuja. Matiang'i, acha kudanganywa. Matiang'i, hawa Wakikuyu wanakudanganya.
Eyawa.
Wakae na wewe wakuelezee jinsi ambayo utashinda nao William Samoei Ruto, lakini wasikusimamishe kukuweka uadui na Ruto ama kuweka uadui na Wakenya. Tunajua wanatumia watu vibaya. Walidanganya Raila Amolo Odinga eti atapanda mlima. Mwishowe Raila hakupanda mlima.
Eyawa.
Mwishowe wakaacha Raila mataani. Tunajua Uhuru Kenyatta ndiye alidanganya Raila Amolo Odinga. Sasa ingekuwa Raila Amolo Odinga amekelia kiti, sasa ingekuwa Raila Amolo Odinga ni rais wa taifa ya Kenya.
Kabisa, walimdanganya.
Wamemdanganya, saa hii wamekaa na Matiang'i huko ng'ambo, wamekaa na Matiang'i ng'ambo, wamemleta Matiang'i eti Matiang'i asimame urais. My friend, kama Raila na Uhuru Kenyatta kwa pamoja na Kalonzo hawakushinda William Samoei Ruto, Matiang'i atashindaje William Samoei Ruto?
Eyawa.
Aje.
Kwa hivyo simama kidete. Nikimalizia, Mr. Speaker, nataka kusimama na wamama. Nataka kusimama na wamama. Uongozi mzuri ambao tumeona hii Kenya ni ile ya wamama.
Eyawa.
Ukiangalia Homa Bay, mama ameshikilia vizuri. Ukiangalia hapa Nairobi, mama ameshikilia vizuri. Na hata kule Mombasa kuna mama anaitwa Brigadier Simonje. Huyo mama ndiye atanyoosha kaunti ya Mombasa vilivyo. Kwa hivyo tunasimama na yeye, na yeye ndio women rep mtarajiwa wakati mama Zamzam anaenda huko juu kuwania kiti ya huko juu. Tunasimama na Priscilla Imonje. Asanteni.
Asante sana Mr.
Yukumalizia.
Kijana Uhuru Kenyatta, mtetezi ya wanyonge, mbunge mtarajiwa Embakasi Central 2027 uchaguzi.
Hiyo umechukua
Mimi nataka kusema hivi, kuna jambo matatu nataka nizungumze. Jambo la kwanza ni mambo ya wamama na vijana. Jambo la pili ni jambo la gavana wa Siaya.
gavana wetu.
Jambo la mwisho ni jambo ya Waluya na jambo la Wakikuyu. Nataka kusema hivi, kama wewe ndio unajua kutingiza kiuno kwa party leader 2027 utaenda kutingiza kiuno yako kwa nyumba ya party leader,
Eyawa.
Kabisa, kabisa.
lakini sio kwa public office ya wananchi.
Kabisa. Yes.
Kama wewe ndio mtamu zaidi kwa party leader, utaenda kuwa mtamu kwa nyumba yake,
Kabisa.
Eyawa.
lakini sio mtamu kwa public office.
Hapo mjukuu.
Hata kama wewe ndio unajua kutingiza kunengua kiuno yako, utaenda kunengua kiuno yako kwa nyumba ya party leader.
Kabisa.
Tunataka viongozi wa mama ambao wanajituma, sio wa mama ya girlfriend ya mwenye chama, sio wa mama ya girlfriend secretary general, sio wa mama wa girlfriend ya chairman ya chama.
Yes. Yes.
Nataka kuambia wamama, tumekuwa na wamama sampuli yao kama governor wa Kitui Charity Ngilu.
Yes.
Tumekuwa na wamama sampuli kama mama wa Martha Karua Wangari. Tumekuwa na wamama sampuli kama marehemu Wangari Maathai.
Tumekuwa na wamama shupavu kama wamama ambayo Margaret Ogot ambaye alikuwa anapigania haki ya wamama na haki ya wasichana. Wachana siku hizi wamama ambao wako kwa bunge wananengua kiuno kwa party leader, wananengua kiuno kwa chairman wa chama,
Eyawa.
Waambie.
wananengua kiuno kwa secretary general. 2027 public office, hata kama wewe ndio mtamu utaenda kukua mtamu kwa nyumba yake.
Eyawa.
Pesa ya ngafu anapewa, wanaenda naye kwenye lodging.
Kula, wanakula.
Pesa ya maendeleo wanapewa, wanaenda naye Dubai na girlfriend na boyfriend. Tunataka kuuliza kama wewe ni women rep, umepewa pesa ya ngafu, imefanya shughuli gani kwa wamama?
Yes.
8 million.
Wacheni upusi. Ndio maana nataka kusema hivi, tukienda Kiambu, Muthoni wa Muchomba ni mama yenye sio muoga, ni mama ambaye anafanya kazi Githunguri constituency.
Yes.
Ndivyo ilivyo. Tunataka kuambia watu wa Mombasa ya kwamba enough is enough.
Yes. Yes.
Tunataka mumama ambaye anachapa kazi kama Prestige Imonje, mama ambaye anasaidia watu, mama ambaye anafanya kazi, sio mama ambaye kazi yake ni kunengua kiuno.
Imonje. Yes. Yes.
Kama unataka kunengua kiuno, kuwa na bwana yako kwa nyumba yako.
Eyawa.
Sisi tunataka maendeleo. Wamama ni wajane, wamama wamekwama na wanafunzi, na kazi ya women rep ni kunengua kiuno kwa chama.
Yes. Yes. Yes.
Tunataka Prestige Imonje, women rep Mombasa 2027, mama ambaye anasomesha wajane, mama ambaye anasaidia vijana.
Yes. Yes.
Leo hii hajachaguliwa.
Yes.
Tuko na wamama fulani wamefika menopause, unaletewa shosho kwa women rep.
Eyawa.
Lawaga.
My friend, hapa Nairobi hatuna women rep.
Hakuna.
My friend, ule mama saidiwe mama Nairobi.
Passaris.
Passaris ni slay queen.
Hafanyi kazi.
Passaris itafanyi kazi Nairobi hii.
Tuambie ukweli.
Ndio maana tunasema hivi, tunataka mama kama Prestige Imonje.
Kabisa.
Yes.
Tunataka mama kama Martha Karua.
Kabisa.
Tunataka mama kama Muthoni wa Muchomba.
Yes.
Tunataka mama kama Madam Machakos, Madam Governor Wavinya Ndeti. My friend, Mishi Mboko ni mkabila bwana, unaelewa mimi kitu gani bwana?
Eyawa.
Mbona ni mkabila bwana?
Kabila ende nyumbani.
Mishi Mboko ni nani bwana?
Ende acheze huko.
Tutajie wale ndio girlfriend ya chama unanitajia hapa. Wale ndio tunawapinga hapa na unitajia mambo ya Mishi Mboko.
Eyawa.
Girlfriend ya chama. Nini amefanya kwenye constituency yake? Ni kunengua tu kiuno tu na kupiga kelele kwa parliament.
Kweli.
My friend, Mama Zamzam anasomesha watu.
Yes.
Mama Zamzam kuna connection.
Yes.
Wachana huyu mtu ana huyu mimi na pambano nitajie Mishi Mboko. Amekuwa women rep. Wakati wa Ali Hassan Joho alikuwa na nafasi ya kazi, alikuwa anapea kabila yake. Anatoa watu Tanzania, anakuja kupea kazi Kenya. Hiyo tunajua. Tunataka watu kama Prestige Imonje, watu ambao kuna connection. Jambo la Siaya. Nataka kuambia watu wa ODM.
Yes.
Nataka kuambia watu wa national government.
Yes.
Najua ya kwamba munataka kusifiwa, munataka kunamiwa, munataka kuabudiwa.
Tipo ura peri.
Mheshimiwa Governor wa Siaya, Wakili James Bob Orengo, mavere ukigusa utagusa makende yetu.
Eyawa.
Jaribu. Manoja corruption.
Tunataka corruption, nenda waambie babako.
Eyawa.
Ndio baba ya corruption. Nataka kusema hivi, hatutakubali mambo ya kusutumu ya kulazimisha governor asupport Ruto. Ruto hajalipa wale wa vijana waliuliwa kule Kisumu Kondele ambao walitolewa kwa nyumba wakapigwa risasi mbele ya mama yao, hawajalipwa. Then wanatulazimisha to support Ruto. We cannot support Ruto.
Yes.
Tutasimama na James Bob Orengo.
Yes.
My friend, nini mnatuambia? Some goons, some thugs, some terrorists, some millionaires ambao wanapewa peni mbili na chama watishie governor ati wataka kuimpeach governor.
We cannot. We cannot. Yes.
My friend, kama unataka kuimpeach governor, anzia ni chila yako.
Wajaribu. Yes.
Eyawa.
Yes.
Mtu ambaye ameshindwa kulipa bili ya stima Migori.
Hapo kweli.
Kama unataka kuimpeach governor, waanzie Ochilo ndio akuje kwa governor wa Siaya.
Kweli. Wasijaribu Orengo, wasiguze.
My friend, wacheni upuzi na mama.
Wasiguze.
Unapata some goons, some thugs wanakaa Nairobi, wanapewa pesa ya Ruto.
Wasiguze.
Bwana waje kutupigia kelele na hiyo chilo yako bwana.
Bana, toka hapa na mambo yako ya kumbafu.
Nataka kusema hivi, mambo ya governor, unapata some goons, con men wamekaa hapa Nairobi wanasema we as Luos professional
Na unatupigia kelele.
Which one?
ya mama yenu.
Which ones?
Atandi.
Professional ya mama yenu.
Atandi.
Musijaribu.
Professional ya mama yenu.
Atandi.
Musijaribu.
Wanaita media, wamechukua pesa kwa Ruto, ati wanatishia William, wanatishia governor. Nataka kuambia wao goons, wao conmen, wao watapeli ambao wanakaa Nairobi wanasema wao ni professional, Luo professional.
Mujaribu. Makapeli. Mathags.
Wakati university Nairobi hii university, enda hapo ito Chieng Otieno, hautapata Njeri Wamboi na Abdi hawako,
Shiko.
Na Ochibo.
hawako, hakuna Chibo.
Ochibo hayuko. Hey.
Wao wanajiita professional, si wasomeshi Wajaluo wenzao.
Chibo amekalia mawe.
My friend, Ochieng hajaenda shule kwa sababu maskini yenye Luo Nyanza.
Sema
Kabisa.
Ochieng hajaenda shule kwa sababu maskini.
Wewe mjukuu waambie.
Toi.
Then unatuambia we as Luos professional ya mama yenu.
Waambie. Yes. Uya mama yenu.
Kujeni mnishike takataka nyinyi. Then mnasema, mnaambia governor ati mnataka kuimpeach governor.
Wamalize na ukweli.
Manonsense.
My friend, tumekuwa kwa serikali since 1997.
British. Radical. Yes.
202 tumekuwa serikali. Mheshimiwa Prime Minister alikuwa waziri wa barabara na manyumba.
Yes.
Amejenga nyumba ngapi Luo Nyanza?
Nothing. Hakuna.
Barabara kilomita ngapi amejenga?
Gavana ndiye amekuwa akiwasaidia kesi
207, 9207, serikali ya nusu mkate.
Yes.
kila mwaka.
Tumekuwa kwa serikali. Jukumu gani? Maendeleo gani Prime Minister alipeleka Luo Nyanza? Anitajie.
Hakuna.
Hawezi.
Hakuna.
Kama ni wizi, wote ilianza juu kukuja kwa governor.
Yes, hadi chini.
So muache kulaumu governor. Kabla mulaumu governor Orengo, mulaumu boss wenu.
Wajaribu.
Muache bwana.
Wajaribu.
Nataka kusema ya kwamba mambo ya upusi ya kugusa James Orengo, tutasimama na James Orengo.
Hapo.
Tumeuliwa, vijana wameuliwa Kondele na Ruto, wajalipwa.
Kabisa.
Then tuingie Orengo akisema kwamba lipeni vijana wa Mathare, wajalipwa.
Kabisa.
Ya Kayole wajalipwa, Soweto wajalipwa, Kibera wajalipwa, Ruaraka wajalipwa.
Wajalipwa. Wajalipwa. Ati Orengo ni mbaya.
Githurai.
Then to support serikali my friend, conman.
Hatuwezi.
Nataka kusema Wandayi is a conman, John Mbadi is a conman, hao wengine ni conman yenye hawezi kutusaidia.
Yes. Hapo. Wote. Wote.
Leo hii Ugunja constituency kuna center haina stima mwezi 3, waziri anatoka Ugunja. Kwa nini haweki stima?
Hakuna.
Conman, my friend, wacheni kulaumu gavana wa Siaya bwana.
Thieves, thugs.
Nandi.
Wacheni Atandi,
Wachane na James Orengo.
Atandi.
kama unavuta bangi vuta pole pole.
Pole pole.
Wachana James Wandayi, wachana James Orengo.
We kazi gani umefanya kama Tandi?
Atandi.
Wewe umepewa kamati ya budget, unasifu Ruto.
Uganda hakuna maendeleo.
Haukupigia Ruto kura. Ni nyinyi mlituambia 6 piece. So tulipiga sie? Ilipigwa ama ikupigwa? Ni nini imebadilika saa hii?
Ilipigwa. Hakuna.
Imebadilika kwa sababu wanabeba pesa na gunia na wanaenda naye gym.
Uambie tu kwenda kwa gym. Wanaenda gym.
Orengo akijenga ECD, Orengo ni mbaya.
Na mashoti
Orengo akipeana mbegu, Orengo ni mbaya. Orengo akipeana kuku ni mbaya. Kuna watu wanataka Wajaluo kuwe maskini, ndio maana wanapinga Orengo.
Yes, na tumejua hatuwezi kubali.
Hatuwezi. Hatuwezi kubali.
Jambo la vijana. Juzi mambo ya William Ruto amepeana nafasi ya kazi.
Yes.
Tunaona wazee ya 50, 90, 100 ndio
Au.
Hawataki kuenda
wanapewa kazi.
Au.
retirement.
Yes.
Ninauliza, ni siku gani David Osiany atapewa waziri? Ni siku gani Silas Jakakimba atakuwa waziri?
Atapewa. Hakuna.
Ni siku gani? Ni siku gani hao vijana watapewa kazi?
Hakuna.
Wazee warudi nyumbani,
Vijana, wazee warudi nyumbani.
Hapo.
hapo warudi nyumbani.
Nasema hivi, Seme constituency tunaleta maji maji.
Yes.
Bana, masani ya vijana.
Tunataka maendeleo. Yes.
Rongo constituency, David Osiany, Rongo constituency.
Yes.
Uhuru Kenyatta alimuweka hapo kama waziri, kama naibu ya waziri wa mambo ya biashara.
Uko sawa, uko sawa. Yeah.
Serikali ya waizi ya wazee akanyimwa kazi.
Hapo ukweli.
Hawezi.
David Osiany ako na agenda ya kampuni kujenga Luo Nyanza, anakataliwa.
Ukweli.
My friend, nasema Kabondo Kasipul, Wycliffe Opiyo, Woja Puonj, wakati ni wetu kama vijana wa Jaluo.
Yes. Hapo. Majensis tumechoka.
Tumechoka kurusha mawe. Tunataka kuingia V8, Range Rover, Mercedes, Lexus kama tunaingia bungeni.
Watu wakapandwa muke. Yes. Watu wakapandwa muke.
Si mambo ya kurusha mawe Luo Nyanza. Kwani tumelaaniwa na wazee?
Hivyo basi.
Time imefika hivyo bara nyumbani, Wycliffe Woja Puonj Opiyo bunge.
Hapo. Opio.
Kule Rongo constituency, David Okuto Osiany ndani ya bunge.
Hapo. Yes.
Seme constituency tunaleta maji maji ndani ya bunge.
Tunataka mavijana.
Embakasi Central constituency, mjukuu wa bunduki kijana Uhuru Kenyatta ndani ya bunge.
Eh. Hapo.
My friend, wakati ni wetu kama vijana kuchukua uongozi wa Luo Nyanza.
Yes.
Tumechoka kurusha mawe.
Kabisa. Tumechoka.
Mawe, wazee warushe mawe peke yao.
Tumekataa.
Asante.
Haya, mimi namalizia. Asante sana. Kwa majina naitwa Engineer Kevin. Leo nimesikia vitu mingi zaidi hapa Jacaranda.
Wacheni niwaambie hapa. Mimi na support kijana akiongoza 2027 akichukua mbunge ama MCA. Hiyo na support 100%. Lakini mali ambayo nakataa, mtu ambayo anakuja kupinga serikali ya William Samoei Ruto, hiyo nakataa. Mimi nataka niseme hivi, Orengo, Orengo, wewe unaenda nyumbani.
Hapo gware kabisa, aende saa hii.
Orengo, unaenda nyumbani. Hauwezi weka Wajaluo opposition.
Anacheza inda.
Wewe kazi yako ni kucheza wangla.
Na Siaya ni fore.
Ati mtu anakuja hapa kusupport Orengo. Orengo lazima urudi usupport serikali. Kama huwezi support serikali utaenda nyumbani.
Aende kesho.
Ati Orengo. Orengo, mimi nataka nikwambie, Raila Amolo Odinga wakati alikubali kusupport William Samoei Ruto. Wewe ni nani unapinga Raila Amolo Odinga? Wewe ni nani unapinga William Samoei Ruto? Kwanza ujue ulipinga Raila Amolo Odinga wakati baba yake alikufa. Ulipinga Raila wakati baba yake alikufa. Wewe ndio ulikuwa ndani kingpin ya Wajaluo Nyanza. Lakini Raila alikugonga 100% mpaka ukaanguka bunge Ugenya. Ukakula hewa miaka 5.
Eh, hawa.
Raila alikuja kukusaidia ukakuwa mbunge tena miaka 5 mpaka sasa hujawahi toka kwa parliament. So wewe ati unaona ati umefura ati unataka tena ukuwe mbunge. Wewe unaenda nyumbani. Wewe kama wewe support William Samoei Ruto na wakora wanakusupport hapa Jacaranda au hawezi kusaidia.
Wakora bwana.
Hiyo njaa uko nayo. Hao wanakusupport hapa Jacaranda hawezi kusaidia. Mimi ndio broad based government chairman hapa Jacaranda. Mimi nimekukataa. Kama una support unapinga William Samoei Ruto 2027 asubuhi saa 2 nyumbani. Kiti ambayo ujue vizuri sana 2022 ulishindwa na Nicholas Gumbo.
Ruto tano tena.
Gumbo alikushinda, lakini tulikuibia. Mimi nilikuwa chief agent wa Orengo, lakini tulikuibia Orengo ukashinda Gumbo.
Ataenda home.
Saa hii ukipinga William Samoei Ruto tutakupiga na utaenda nyumbani.
Home.
Mimi kama chief agent na ulikuwa mwizi yako, tutakupeleka nyumbani.
Eh, hawa.
Wewe ni nani? Ati unakuja kupinga William Samoei Ruto hapa Jacaranda, wewe ni nani? Hapa Kenya kuna president ambaye ameenda miaka moja, ta moja. Hakuna.
Tell them. Hata Moi kimnyonge.
Kama Kibaki alikuwa mgonjwa, alikuwa mwenda wazimu na alienda miaka 2.
Eh, hawa.
Tutam. Kwani William Samoei Ruto ni mjinga? William Samoei Ruto, hayati nani?
Ruto,
Kibaki.
Raila Miluya, Raila Jaluo.
hayati Ruto,
Kibaki alikuwa mwenda wazimu ambaye mtu ambaye anatembea anaokota takataka.
hayati Ruto,
Lakini aliiba Raila Amolo Odinga 207. William Samoei Ruto ambayo ni PhD, Daktari William Samoei Ruto, profesa.
hayati
Hey, haki ya Mungu, miaka 15.
Summarize.
Hata ukifura, hata ukisema summarize, hata ukisema nini, William Samoei Ruto lazima aende miaka 15.
hayati hayati
Ati wengine wanakuja hapo wanasema ati Orengo, Orengo ni nini? Orengo kama wewe huwezi, wacha niongee na Orengo. Wacha niongee na Orengo kama Mjaluo. Orengo, kama huwezi support William Samoei Ruto, hata hiyo gavana yako hautawahi rudi.
hayati Ruto,
Kama unataka uende second term yako ya gavana, wewe kubali usupport William Samoei Ruto na wewe uombe msamaha urudi. Wacha kupinga kinara yako Raila Amolo Odinga.
hayati Ruto
Raila kukuwa mjinga. Unaelewa? Raila kuwa mjinga kukuja kusupport nani?
hayati
William Samoei Ruto. So wale Wajaluo, wale wajinga, wale wachawi, wale wanatembea uchi ambayo wanakuja kupinga William Samoei Ruto, hao ndio wanasema wamesoma na bado wanakuja kupinga William Samoei Ruto hapa.
engineer ana
Mimi nataka niwaambie
William Ruto ni hayati bwana.
hao watu ni washenzi zaidi, tumbafu, wajinga hawa. Lazima usupport William Samoei Ruto mpaka miaka 5 10 iishe ndio tupange 2032. Thank you.